Hapa nimetembelea Kigamboni Mji Mwema Kibugumo. Leo nimekuja kuwatangazia nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 80. Nyumba hii bado haijakamilika, lakini kama unavyoona ina fence na ina gate pia. Kiwanja chake kina ukubwa square mita 700, kimepimwa hati ya wizara. Nyumba yetu ni hii hapa. Hii nyumba imebakiza marekebisho kama unavyoiona, nitakupeleka ndani ukaione. Kiwanja square mita 700, mmiliki ni hati ya wizara, bei ni milioni 80. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hiki hapa ni kijumba cha mlinzi. Nyumba yetu ni hii. Nyumba imejengwa kwa standard mzuri, vyumba vitatu, vyote master, sebule, dining pamoja na choo cha public. Hii hapa ndo sebule yetu ambayo ni sitting room. Nyumba ishapauliwa. Hii hapa ni dining. Unaona dirisha kubwa. Hili hapa ni jiko. Hii hapa ni store. Jiko ni kubwa sana hilo hapo, na mlango wa kutoka nje. Huku tunaelekea kwenye vyumba. Ngoja twende huku. Hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni master. Master hii hapa, dirisha kubwa kabisa, tajiri. Hichi hapa ni choo cha public. Hiki hapa ni chumba cha pili, dirisha kubwa kabisa, na hiki hapa ndio choo chake. Hiki hapa ni chumba cha tatu. Hichi hapa ni chumba cha tatu, madirisha mawili, na hichi hapa ndio choo chake. Sasa hapa na kutoa nje, napitia kwenye hichi chumba cha tatu kutoka nje, sababu haya ni madirisha makubwa. Hii ni nyumba ya kisasa. Na ndio mazingira ya upande wa nyuma. Hii ni sehemu ya kupumzikia wageni, lakini pia hata we mwenyewe. Mazingira ya nyuma ya nyumba ndo yako hivi. Lakini pia kama unahitaji kufuga, hapa kuna ufugaji. Unaona? Huu hapa ni ufugaji wa kuku, tutakuachia pamoja na mabanda yake. Tajiri, nyumba imezungushwa fence kwa bei ya milioni 80. Unajipatia hii nyumba iliyobakiza marekebisho kidogo kama unavyoona. Nje nyumba imeshapigwa plaster, bado ndani na kuendeleza finishing zingine. Karibuni sana Kigamboni na asanteni kwa kunisikiliza.